Na Afande Mgisha, kwa hiyo fire zikaendelea kufika, nikawasiliana pia na makampuni mengine ya fire kama mnavyoona, kuna SGA, kuna 4G, kuna Kiwango, kuna fire Bandari na fire Makao wamefika pia. Lakini pia niliwasiliana na afande RPC na nikampigia hata meya pia kumjulisha. Niliwasiliana na RCO na vituo vya polisi Buguruni na Stakishari kwa ajili ya kuambia hili tukio ili tuweze pia kuweza kulinda mali za wananchi. Lakini pia vile vile nimeweza kuwasaidia kama mnavyoona mali zao wananchi walikuwa wanataka kuondoka nazo. Nikasimama kidete kuweza kuwasaidia na kuwafukuza wale wananchi ili waweze kufanya nini, wasiweze kuiba zile mali. Kwa mpaka sasa hivi unavyoona nazidi kuwasaidia kuwatolea mali pale na kuwaweka katika hali ya uangalifu. Lakini pia tumezidi kuwaokolea mali zao wenyewe binafsi, nikasimamia zikaingia kwenye magari yao ambayo yalikuja na kuweka. Lakini kama unavyoona hali ya moto, askari wa zimamoto wanaendelea kupambana na tunaendelea kuwasiliana na maji yanakuja.
Na moto ulianzia wapi kama unaweza kuwa umejua?
Hapana, sijui chanzo cha moto kilipoanzia, ila tu moto umetokea huku nyuma.
Na madhara kiasi gani umeweza kuyaona?
Madhara ni makubwa kwa sababu mashine zote za kutengenezea mali zote zimelipuka, zimeungua kama unavyoona. Hizi ni mashine na unaona zinavyoendelea kuungua. Hiki chote ni kitengo cha mashine, hiki chote kinaendelea kuungua.
Imetosha.
Naitwa Leila Banji. Banji.
Ni moja ya kiwanda katika kata yangu ya Vingunguti chenye kuajiri watu wengi sana, kwa sababu kinatoa ajira zaidi ya watu 2000 na hao ni wananchi wa kawaida. Imani ilikuwa inapunguza mlundikano wa vijana mitaani. Kwa hiyo nichukue fursa hii ya kumpa pole mwekezaji katika mtihani mkubwa ambao aliopata na kuungukiwa na moto. Kwa hiyo sisi kama serikali tumeathirika na hapa ni kiwanda ambacho kinatoa City Service Levy kwa hela nyingi sana. Kwa hiyo kwa sisi kama jiji tuna athari kubwa sana katika tukio hili. Yeah.
Wito wako nini kwa Wanavingunguti wakati tukio hili ndio bado bichi kabisa?
Wito wangu mimi ni kubwa ni kwamba kuwe na utulivu katika kipindi hiki, lakini kuna kitu ambacho nimejifunza kwa viwanda vingine ni kwamba ni lazima sasa wajitahidi kuwa na visima vya maji. Kwa mfano hapo unaona kuna mabomba lakini mabomba yao hayatoi maji. Kwa hiyo ingelikuwa kila kiwanda kina kisima chake cha maji, bi maana hata fire zisingepata tabu. Kwa hiyo hilo walichukue kama angalizo kwenye viwanda vyao ambavyo wanavyojenga.